Changamoto ya ukosekanaji wa mtaji sasa imefika pabaya. Imekuwa ni changamoto kwenye makampuni binafsi, imekuwa ni changamoto kwenye makampuni serikali pamoja na serikali mbalimbali duniani. Lakini jambo hili, watu wengi waliokumbwa na dhahama hii wanapojaribu kutoka, wanakwenda kwa watu wao wa karibu au kwa marafiki zao, kwa ndugu zao na kwa watu wanaoamini wanaweza kuwasaidia. Wanapokosa kusaidiwa, yule aliyeshindwa kuwasaidia anabadilika kuwa adui yao mkuu, kwa sababu ya kile alichonacho na yeye hajaweza kukusaidia. Wao wanabadilika kuanza kuwaona kama wale watu ni watu wabaya sana. Lakini nataka nikuambie jambo. Maisha unapofika mjini au unapoona mtu amefanikiwa, kuna wale unaoona wamefanikiwa, hilo unalowaeleza kana kwamba ni shida, wao wamepita kwenye magumu zaidi walipokuwa wanahitaji kutoka, na wakatoka kwenye jambo hilo. Hakuna aliyewasaidia isipokuwa kuweza kutoka kwenye shida hiyo kwa machungu mazito. Kuna watu wameanza maisha na madeni, kuna watu wameanza maisha na tabu balaa. Kuna mtu namuona hapo alipo amehama kutoka mji mwingine kuja mji mwingine, kutoka sehemu nyingine kuja sehemu nyingine, alikotoka amekimbia madeni. Kuna mtu watu waliuza mpaka nyumba yake. Kuna mtu watu walikuwa wanajaa nyumbani kwake, wanakuja vikundi na vikundi, wanadai madeni. Aibu ilikuwa ndiyo sabuni yake, lakini alijikaza kupambana na maisha, kupambana na hali ili aweze kutoka na kutokuachana na hilo jambo. Alichokifanya ni kukubali hali iliyopo na kupambana kutengeneza ubunifu, na hatimaye mwisho wa siku wote waliokuwa wakimcheka, midomo ile ile iliyokuwa ikimcheka inamuona kama mtu wa mfano. Unaona, inamuona mtu wa mfano kwa sababu wao walipomuona anaanguka, yeye ndipo aliposimama. Nataka kukutia moyo, nataka kukutia moyo. Unapopita kwenye hilo jambo, usidhani kwamba wewe ndio wa kwanza au hapo ndio naangamia. Unapofika unakuta jambo limekuwa zito, limesimama, ujue hapo ndipo pekee, ndiyo njia pekee ya wewe kuweza kunyanyuka na kusonga mbele. Hii ndiyo maana tunasema kila kinachosimama kama kizuizi mbele yako kukuzuia usifike unakotaka kufika, hicho ndiyo njia ya kupita wewe unapotakia kufika. Kwa sababu kitendo tu cha watu kwanza kukuona wewe ni mtu wa ajabu, amini kweli wewe ni mtu wa ajabu. Kwa sababu kama utafika wakati unaona watu wamekufanya wewe kuwa habari, iache hiyo habari iendelee. Unajua watu wengi hawaelewi jambo hili. Ukiona hata siku moja watu hawajakaa kujadili kuhusu wewe, hawako tayari kupoteza muda wao kujadili kuhusu wewe, basi wewe una jambo. Unatakiwa ufike kipindi ufanye kazi, ufanye mambo mpaka watu wanakaa wanazungumza kuhusu wewe. Kikubwa cha kuangalia, mapito yanapopita kwako, wako watu wengi watakaa wanasema baba fulani, mama fulani, leo ndio mwisho wake, sasa ndio mwisho wake, aibu imemkuta. Wewe usisikilize wanaosema aibu imemkukuta. Wewe sikiliza maneno yale yanayotoka moyoni mwako. Unaona nini katika unachokifanya? Mtaji unaoutafuta hauko kwa mwingine isipokuwa uko kwenye ufahamu wako. Hata mataifa yaliyokwisha kutajirika hayakupewa fedha na watu, hayakupata fedha kutoka kwa watu, isipokuwa walikubali kuwekeza kutoka kwenye nguvu zao, kuwekeza kufanya kazi na ubunifu. Walikubali kuwekeza kwenye maumivu. Hao matajiri unaotaka wakusaidie, kama kila tajiri alisaidiwa na mtu, basi tajiri wa kwanza alisaidiwa na nani? Unajua hakuna tajiri ambaye hata kama fedha alizopewa ni za urithi, ni za familia, Haikwepeki kwamba yeye ni sehemu ya huo utajiri. Hata fedha za kuokota, kama wewe sio mtu mwenye akili ya fedha, zitaisha. Nataka kusema changamoto ya mtaji inapokuwa imeingia kwa mtu yoyote, usidhani kwamba kuna mtu anaweza akaja akakupa mtaji. Mtaji wa kwanza ambao anatakiwa awe naye mtu ni zile fikra za kupata ubunifu wa nini cha kufanya katika kipindi hicho kigumu, kuweza kukabiliana na changamoto inayokukuta, kuweza kukubaliana na kukabiliana na uvumilivu kipindi cha hali ngumu. Huo ni ushindi tosha. Watu ninapokuambia kuna watu wameanza maisha na madeni mjini, leo hii unaona wametulia. Ndio maana unapowapelekea shida, shida yako haoni kama shida. Hata taifa mnaposema sisi tuna shida 1 2 3, watu hawaoni kama shida. Wewe ni mchungaji, unatoka unaenda kulia kwa wachungaji wenzako. Wenzako walikuwa wanalala kwenye vilago, wanahubiri, wanafanya kazi ya Mungu. Wewe ni kijana unalalamika, unataka mtaji. Hata huyo baba yako mwenyewe unayemwona leo ni tajiri, ni kauzu, maisha aliyoyaishi amefanya vibarua usiku na mchana, amefedheheshwa. Wewe leo hii unataka kulinda aibu, unataka kufanya kazi nyepesi nyepesi, ule tu kirahisi rahisi mjini. Kubali kama kijana uko tayari kufanya kazi yoyote, maadamu sio ya kuiba. Kafanye vibarua, tafuta mtaji. Kuna watu unaposema mtaji wanataka awe na mamilioni ya fedha. Mtaji sio mamilioni ya fedha. Hata kama ni mzazi, sikiliza ndugu yangu, hata kama ni mzazi unampenda kijana wako, ametoka chuoni, usijaribu kumpa mtaji ametoka chuoni kwa sababu msomi. Mweke dukani kwako, mweke ofisini kwako, afanye kazi kwako, ikiwezekana miaka 3 au 5 amekomaa. Unasema yes, unampima, anaweza? Anawezaje? Unamtazama akiwa na fedha, akili yake inakuwaje? Akiwa hana, akili yake inakuwaje? Na akiwa ametoka huko masomoni, mkazie. Kama mmwajiri kwenye taasisi yako, basi mpe mshahara kidogo sana. Hii ni kipimo kizuri sana. Wasomi wengi wamekuwa hawawezi kumudu kuweza kufanikiwa kwa sababu wanapotoka elimuni kwao, masomoni kwao, wao wanataka, wanaamini yale masomo waliyosoma wao moja kwa moja ndio mtaji, ni mafanikio. Elimu ni nadharia, vitendo ni kitu kingine. Muweke kwenye kazi kwanza, fanye kazi. Utakapokuja kumpa mtaji wake, mpe mtaji kidogo, aanze uone anafanyaje, halafu anza kukopa hela kutoka kwake, unaleta huku, unaendelea kuzipunguza, uone anapambanaje. Msimamie angalau miaka 3 au 5, yuko chini yako. Ukija kumwacha huyo, huyo ameenda. Lakini kama ni wewe mwenzangu, msomi mwenzangu, umetoka chuoni, cha kwanza usiangalie watu wa kukusaidia. Jua kwamba tunahitaji ufahamu wako, ustaarabu uliotoka nao huko utusaidie sisi. Wewe ingia kufanya kazi zozote, kwa sababu unapotoka kule kwenye kile ulichokisomea, nenda fanya kazi kwa ubunifu wa kiwango cha juu. Usiangalie sana fedha. Fedha zitakuja baada ya wewe kuonyesha umuhimu wako kwenye kile unachokifanya. Ukisha kuwa lulu wewe, basi wote wataanza kuwekeza kwako. Lakini hatuwezi kuanza kuwekeza kwenye vyeti. Wako wengi wenye vyeti, lakini uhalisia ni sifuri. Unataka kilimo, ingia kulima. Ikiwezekana, sio nawaza tu kwa ajili watu, ingia, shika jembe, lima. Kama una uwezo, unatamani kulima heka 10, basi lima hata robo heka. Halafu ukiweza ukapata mafanikio makubwa, tutaona kabisa huyu mtu akiwezeshwa ataweza. Watu wanataka kuwezesha kwenye mambo yanayoonekana. Sasa Ukiamini kwamba kwa sababu ni msomi wewe utafanikiwa, basi utafeli sana na utaungana na wasomi wengi waliofeli. Kama ni taasisi, kubalini kuanza kwa machozi na jasho na damu kupambana. Watu wengi nimeshuhudia wanapoanza vikundi, wanaanza umoja, wanafanya kwa kukubaliana, lakini inapofika kipindi cha mapito, wengi hawataki kupita kwa kuteseka, kwa kuhangaika katika hali ya kuanza. Wanataka kufika kuanza kwenye hali ambayo tayari watu wameshatengeneza mazingira, wanaanza kutembea na mazingira, wanakwenda vizuri. Jambo hili ni jambo ambalo ni hatari sana. Kama mtu unayejitambua unataka kuanza mahala popote tu, mahala ambapo pameshatengenezwa, ujue wewe utakuwa wa kunyonywa siku zote. Hakuna aliyetengeneza mazingira akatengeneza mazingira halafu wewe uje uwe unakula faida tu. Lazima ukifika utaanza chini na utakuwa mdogo. Haijalishi amesoma, hajasoma, anakupenda, hakupendi, yale unayoyaona ni ushindi dhidi ya changamoto ambazo mwenzako amekwisha kuzishinda, na wewe pale sio wa muhimu. Wa muhimu ni kazi, na hata ukitoka wewe, kwa sababu mazingira yanamruhusu. Mazingira yanamruhusu kulinga. Anaweza kaajiri mtu yoyote mwenye fani na taaluma nzuri zaidi yako. Utafanywa na fiti na unaona unatakiwa, lakini sio kwamba unatakiwa, na kutakiwa kwako sio kwa muhimu kupita kumfanya kupita kazi yake, yaani kufanya bosi akutetemekee wewe. Hakuna. Mahala pekee patakapokupa heshima ni wewe kukubali kwanza na changamoto na kuzishinda changamoto. Kwa hiyo kama watu walianza na changamoto kubwa na wakazishinda, wataheshimu kazi yako kuliko wewe. Natamani kusema unapokuwa unafanya kazi yoyote, amini kwamba maisha ni magumu na hali ni ngumu. Usitake sana kuwa uko chini ya ajira wakati wote. Kubali kuvumilia. Unawezekana leo ni mwanamke, mume wako anahangaika. Anapohangaika, sidhani kwamba maisha yake anahangaika labda anapata hela kiwepesi. Sio kweli. Inawezekana wewe ndio unayepambana kulea familia, mume wako haeleweki na kutia moyo. Komaa, iko siku maisha yako kumeshagundua kwamba mwenzako akili yake ni kichwa, ni boga, ni mzigo. Huna mume mwingine, ndio huyo, mmeshazaa watoto, endelea kulea mama. Pambana usiku na mchana, kinachopatikana lea watoto, na wewe mwenyewe jilee, wekeza. Ukiendelea kulalamika, umeshaolewa, hakuna kukusaidia, ni mke wa mtu wewe. Hata ukiachika, wengine hawatakutaka kukuoa kwa sababu tayari hali ulionayo ni ngumu, tayari wewe ni mke wa mtu, watu wataogopa. Cha msingi ni kupambana na huyu uliye naye na kumbadilisha ikibidi, kama atakuwa anabadilika. Kama ni mwanaume, umeshakuwa mtu mzima sasa. Unapokuwa umeoa, wewe ni mtu mzima. Huhitaji kutafuta sana watu wa kukusaidia kwa sababu umeshaingia kwenye jukumu la kusaidia watu. Una watoto, una mke, una wakwe, una wazazi wanakutegemea. Cha kufanya ni wewe kukubali kuchagua cha kufanya na kukubali kuendana nacho. Kutafuta kila siku mahala ambapo wenzako wametengeneza ili wewe uanze kupata kula raha mahala hapo, hiyo haitakusaidia. Zaidi zaidi utakuwa unafedhesha familia, utakuwa unamwachia mke matatizo makubwa na watoto. Iko siku watakuja kukulaumu kwa sababu utakuwa ni baba unayetaka raha raha tu. Hakuna baba anayetaka raha. Raha wanataka watoto, wanataka vijana. Wewe ni mtu mzima sasa. Lakini hata wewe ambaye bado hujaingia kwenye majukumu ya ndoa na majukumu makubwa, ujue hayo ndio unayoendea. Jiandae kuwa mzazi, jiandae kuwa mwezeshaji, Jiandae kuwa mtu mzima, jiandae kuwa mtu unayetegemewa. Ukiwa mtu unayetegemewa, amini kwamba kila kunapokucha, waza unaenda kufanya nini. Nataka kukutia moyo kwamba mafanikio yanawezekana. Wa kukusaidia ni wewe mwenyewe. Kazi zipo na haziishi. Kazi zipo zimejaa tele. Ni akili yako kubadilika kuhusu kuwaza kuhusu kazi, kazi ipi ufanye, lakini kazi hazijai kuisha. Ukichagua kufanya kazi, utafanya kazi. Ukichagua kuchagua kazi, kila unayoitaka utakuta ina watu, na unapotaka kwenda utakuta pana watu. Usiamini sana katika mazingira yaliyotengenezwa na watu. Amini sana mazingira ya kutengeneza, lakini ikiwezekana anza palipotengenezwa kwa malengo ya kuja kutengeneza pa kwako, na usilale usingizi mahala pasipo kwako. Hili limewapotezea watu wengi sana na wanalaumu sana. Siku moja nimsikia kijana mmoja mweredi sana akizungumza kwamba mimi nimewasaidia watu wengi sana na wametajirika sana, ningewekeza akili kufanya mambo yangu ningekuwa niko mbali sana. Moyoni nikawaza, hivi huyu anaongea na akili nzuri? Anasema amewasaidia watu wengi sana wametajirika. Ukiona umemsaidia mtu ametajirika, ujue hata usingemsaidia wewe angetajirika, hata kwa namna nyingine angetajirika. Ule ufahamu wa kumtajirisha yule ungekuwa unaweza kutajirisha wewe, ungeutambua mapema, ungeweza kujitajirisha. Swala la kutajirika sio tu la watu kusaidia watu. Kwanza, anayetajirishwa yuko tayari kutajirika na anajua jinsi ya, anajua ni nani nishirikiane naye ili niweze kufika. Alijua wewe ni sehemu ya njia yeye kufika anapotakiwa kufika, ila wewe hukujua kwamba wewe yeye anaweza akawa njia. Ulichokosea ni kumfanya yeye asiwe njia ya wewe kufika unapotaka kufika. Cha msingi ni kuamua kwenda mbele na kujua watu wa kwenda nao. Usipojua watu wa kwenda nao na wakati wa kwenda, basi utahangaika sana katika maisha na utapata mtu wa kukusaidia. Lakini kwa kuwa masomo bado tunayo na siku bado tunazo, bado uko hai, maisha hujashindwa. Uliposhindwa rekebisha, anza, alafu twende, tutafika.